Serikali haitaruhusu ufugaji huu wa kienyeji ndani ya ranchi zake. Tunataka ranchi zinazofanana na ranchi, na kwa maneno mengine tungependa kuona wapangaji wetu ndani ya ranchi kote nchini wanakuja na mfumo wa kufuga kisasa na kwa kuzingatia mipango ya biashara waliokuwa nayo. Na kama hawawezi kuzingatia mipango ya biashara, serikali iko wazi, itawaomba mtupishe ili tufuge na wale ambao wako tayari kufuga. Kwa hiyo hili nilitaka niliweke wazi kabisa. Hatutaendelea na ufugaji ule ule wa kiholela. Kwa muda mrefu tunafuga kienyeji. Hamna tofauti kubwa ya wale wanaoswaga na wale ambao wako ndani ya ranchi zetu. Na hiyo ndio changamoto nyingine ambayo tunaiona. Na kwa hiyo yale malengo ya serikali ya kuwa empower wenye wazawa waweze kuchangia katika pato la taifa, mchango umekuwa ni mdogo tofauti na vile ilivyotegemewa. Tumechoka kama nchi kuendelea kuwa ni watu tusioeleweka. Tuna fursa kubwa, lakini tunazidiwa na nchi ambazo hazina fursa tulionayo sisi. Madimbikizo ya madeni. Ili siwaombi Mzee Maduka, wala siwaombi, nendeni mkalipe. Kama hamkulipa mnaondoka. Kwa hiyo nendeni mkalipe na wapeni ujumbe, hatutakuwa na lugha nyingine. Na dawa ya deni hata kiungwana, dawa ya deni nini? Kulipa. Uungwana ni kitendo. Nendeni mkatekeleze.
Ameielekeza bodi ya NARCO iangalie swala zima la ulipaji au madeni ambayo wanadaiwa wawekezaji. Ameelekeza kwamba wawekezaji hao wapewe nafasi ya kulipa kodi hii mpya, yani shilingi 3,500 kwa eka kwa muda wote kuanzia mwaka 2018. Sasa kwa sababu hilo ni swala ambalo ameielekeza bodi, mimi kama mtendaji mkuu nitalipeleka katika bodi ili bodi waweze kujadili na aliweze kutolewa mpango wa utekelezaji.